Mmoja wa polisi anazuiliwa Mombasa kwa madai ya kumuua mkewe kwa kumpiga risasi eneo la Bamburi. Meshack Koskei anadaiwa kumuua mkewe wa miaka 3 kwa kumpiga risasi mara tatu wakati wa kile kinadaiwa kuwa mzozo wa kinyumbani. Fatma Bugu na mengi.
Maisha ya Emily Masinza yalichukua mkondo mpya tarehe 6 Disemba. Aliumia kiasi cha kupigania maisha yake katika hospitali ya Makadara.
Amekuwa mnyama kutembea na bunduki mpaka kwenda kulala naye kwa nyumba kumuua. Na unajua alimmiminia marisasi kwa dirisha. Mtoto akawa anapiga nduru, amekosa laini, akajipuliza damu tupu. Sasa majirani ndio wakaingia kwa nyumba, akajifungia kitambaa atoroke, ndio wakachukua mtoto kumwacha, amekuwa damu tupu, haonekani. Mpaka kwa saa hizi mtoto bado ana mashtuko makubwa sana. Akisikia kitu analia.
Kwa hiyo tunahitaji kumfanya counseling ili aweze kuheal ile trauma, na pia familia, pia baba mwenyewe anahitaji counseling. Baadhi ya vitu ambavyo tutafanya, na pia kuhakikisha kwamba yule perpetrator has faced the book.
Inadaiwa kuwa mumewe ambaye ni afisa wa polisi alimpiga risasi tumboni, pajani na kwenye sehemu za siri. Na Alhamisi usiku aliaga dunia.
Kwenda kwa moja ile ametoboka tumbo inavunja. Kwa maana ya risasi. Wananiambia risasi iko kwa tumbo.
Kwa nini Kenya dakika hii tuwe na visa vya dhulma vya kijinsia? Tumeona pia kina baba wanapigwa lakini hawajitokezi.
Inasemekana afisa huyo Meshack Koskei alikuwa ameishi na mkewe kwa takriban miaka 3 kabla mzozo huo wa kinyumbani.
Msichana huyo alikuwa analia kila wakati, huyu jamaa anamtesa. Kamwambia toka, akasema nikitaka kutoka anakuwa mzuri mara saa nyingine. Unajua vile wasichana waka anasema tu pengine yende kawa anabadilika. Kumbe ni muuaji.
Visa dhidi ya wanawake, domestic violence, ndio inaongoza katika Mombasa County, na vitu kama hivyo vinatusikitisha.
Mshukiwa anazuiliwa na polisi Nyali baada ya maafisa uchunguzi kuomba siku 10 kumaliza uchunguzi na kurekebisha hati za mashtaka.
Ukiona jamani ndoa imekuwa na madoadoa, usingoje kuuawa. Toka njoo nje, tafuta ushauri.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.